Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukaribisha tupate kujuzana kile kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, mchezo wa Fountain Gate akiwa katika uwanja wake wa Kwaraa Manyara dhidi ya mnyama Simba. Huku kuelekea mchezo huo timu zote zimejiandaa vema, makocha wa timu zote wameweza kuzungumza pamoja na makapteni kuelekea mchezo huo, huku kila mmoja akiwa anaamini mchezo huu anakwenda kupata alama tatu muhimu. Fountain Gate wanahitaji ushindi ili kuendelea kuitafuta top 4, lakini pia Simba anahitaji ushindi siku hii ya leo ili kuhakikisha anarejea katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo yuko nafasi ya pili baada ya Young African nafasi ya kwanza mwenye alama 45 kushinda goli 6-1 dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo Simba Sports siku hii ya leo anahitaji ushindi ili afikishe alama 46 ili kurejea katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kile kikosi ambacho tunafikiri kocha Fadlu Davids huenda akakianzisha siku hii ya leo katika mfumo wa 4-2-3-1. Golikipa kama kawaida ni Pin-Pin Camara, ataendelea kusalia, ataendelea kutamba katika miringoti mitatu akiwa na takriban clean sheet 9 katika michezo 10 iliyopita. Lakini pia mabeki wa pembeni wazawa hawa mabeki bora wa muda wote Tanzania, Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala wataendelea kusalia katika mbavu za pembeni. Lakini pia wale viungo wawili katika mfumo wa 4-2-3-1 tunaendelea kumuona Yusufu Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, pacha hii ikiwa ni moja ya pacha bora zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, wataendelea kusalia katika eneo hilo la kiungo, huku Yusufu Kagoma kadri siku zinavyozidi kwenda tunaelewa kwa nini Young African walikuwa wanamng'ang'ania ili acheze msimu huu katika klabu yao, lakini yeye akagoma kucheza Yanga na kukubali kucheza Simba. Anakaba vizuri, akikaba anajua wapi kwa kupeleka mpira, anaweza kuituliza timu pale ambapo inakuwa inashambuliwa, huku ubora wa Fabrice Luamba Ngoma katika kushambulia, lakini pia katika kuchezesha timu umeendelea kuwa bora zaidi kila siku. Lakini pia katika wale viungo washambuliaji watatu katika mfumo wa 4-2-3-1 tunategemea kuendelea kumuona Jean Charles Ahoua katika eneo la namba 10, lakini pia mbavu ya kushoto na kulia atakuwepo Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis Prosper. Elie Mpanzu amekuwa na madhara makubwa sana katika mchezo dhidi ya Tabora, akitoa pasi ambayo Leonel Ateba alifunga bao, lakini pia akasababisha penati ambayo Leonel Ateba alifunga penati hiyo baada ya kuchezea mazambi katika eneo la hatari la Tabora, wakamchezea mazambi Mpanzu, ikawa penati. Kwa hiyo Mpanzu ameendelea kuwa na impact kubwa sana, huku Kibu Denis Prosper yeye anaendelea kusaidia timu katika kubalance kushambulia, lakini pia katika kubalance mashambulizi ambayo Simba anakuwa akifanyiwa. Lakini pia katika eneo la mchezaji wa mwisho, yani mshambuliaji wa mwisho, kama kawaida Leonel Ateba anaendelea kusalia katika kama mshambuliaji wa mwisho, huku washambuliaji wengine kama kina Dese Mukwala, Valentino Mashaka wakiendelea kukaa benchi. Bana, hicho ndicho kikosi ambacho tunafikiri huenda siku hii ya leo kikaanza katika mchezo Simba Sports dhidi ya Fountain Gate.